So kama kawaida yangu mimi kazi yangu ni moja tu, kukuletea yote ambayo yanaendelea kwenye dunia yako, kwenye upande wa burudani, lakini pia matukio na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. So siku ya leo nimeleta hii hapa kutokea Hong Kong, na niseme tu shout out kwa wote ambao wamesababisha hii kitu kwa sababu wametisha kinoma noma. So hili ni sanamu la msanii kutokea nchini Marekani, mwimbaji Rihanna, ambaye tunafahamu Rihanna ni moja kati ya legends ambao wanapendwa kinoma noma. So kupitia hii museum kutokea huko Hong Kong inayofahamika jina la Madame Tussauds Hong Kong Wax Museum, imeweza kutengeneza hii wax ya Rihanna na watu wameisifia kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu haina kasoro hata kidogo. By the way, hata wewe mwenyewe ukiweza kuangalia unaweza ukamuona. Hii ni picha halisia ya upande wa kushoto ya Rihanna na kulia ni picha ambayo ni wax ama sanamu ambayo imetengenezwa kupitia hii museum. Sasa ukiangalia hapo kama unamuona Rihanna halisia, na by the way watu walioanza kupiga naye picha, I mean walioanza kupiga picha kwenye hii sanamu, unaweza ukasema kwamba huyu ni Rihanna halisia waliweza kukutana naye. So ukienda pale Hong Kong, make sure pia umepita umepiga picha kwenye wax ya Rihanna. By the way, ukija huku Uswahilini lazima uambie oya, huyu alikuwa ni Rihanna, unajua kweli tumekutana huko. So niambie wewe pia kama shabiki unayemfahamu Rihanna, niambie wamefanya kitu gani ambacho kina makosa kwenye hii wax ya Rihanna. By the way, mimi naona ni perfect tu, naona kila kitu ni unyama, tofauti na ile ya mwanetu Wayne ambayo ilitengenezwa. Bwana bwana bwana, Hollywood waliweza kufanya kitu cha ajabu sana, lakini hii hapa ya Rihanna kutokea Hong Kong natia 100% wamefanya kitu ambacho ni sahihi kabisa, kuanzia sura, the outfit, muonekano, yani ni Rihanna mtupu. Sio, niambie kwenye comment section wewe una mawazo gani kuhusiana na hii. Mimi ni Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.